Wachezaji wenye vipaji. Endapo chemistry ya Simba itakuja kukaa kwa sehemu tunaoitaka, tutakuja kutafuta na mchawi, watu watabeba mpaka ma TV mitaani kusema Simba anabeba. Simba tumechukua ma MVP na kweli tumeona Simba wana wachezaji wenye vipaji. Simba mpaka sasa tuna timu nzuri. Tunachosubiri mpaka sasa ni muunganiko tu, na muunganiko tunaupata muda wowote. Moja na muunganiko tunaosubiri, lakini mpaka kwa sasa ukija macho juu, tunaweza kukufanya kitu kibaya muda wowote. Yule ndo mkubwa mwenzetu na bado ana timu yake ile bora ya msimu hii iliyopita. Ndio alipotuzidi ni kwenye muunganiko wa timu yake. Ni hapo ndipo alipotuzidi sisi Yanga.
Kwa lugha rahisi kwamba mchezo wa Simba na Yanga umewahi kuja kwenu, labda ungekuwa mwezi mmoja mbele hivi au miwili mbele, tuseme kwamba Simba angefanya kitu bora zaidi ya hichi. Mchezo huu umekuja haraka.
Kwa mimi imekuwa vizuri kuja mchezo mgumu kama huu kwetu, ili mradi tujue kweli timu yetu kuna vitu bado vidogo tumevikosa. Ukizingatia tuna mashindano ya kimataifa hayako mbali sana. Kwa wachezaji wenyewe umeona mchezo kwamba wanahitaji muunganiko, kwamba kila mtu ajue position yangu hii, nacheza na mgeni mwenzangu, nacheza na mwenyeji, nacheza na mtu fulani. Tunafanyaje tu mradi tupate chemistry yetu mapema. Iko mechi ya ufundi na wachezaji. Ukizingatia wachezaji wanaokuja Simba sio wanaojifunza mpira ambayo sasa hivi washakomaa tayari, wana umri wa kucheza mpira. Ndio maana timu yetu geni, wachezaji wageni lakini wamepambana, watu wamewatoa jasho. Mistake ndogo ndogo zimetokea za mchezo wa mpira, lakini Simba tuna timu bora na tutazidi kuwa na timu bora kuliko mtu yote ligi kuu Tanzania bara.
Kwa hiyo leo umeridhishwa na performance ya timu?
Nimeridhika sana, hakuna namlaumu. Hongera viongozi kwa kutuletea wachezaji waliokuwa bora. Hongera benchi ya ufundi, panga timu kwa kujaribu mistake za hapa na hapa, wamejaribu timu yao kweli. Tumeona timu yetu ilipofikia. Simba tuna timu nzuri. Hongera wapinzani kwa kushinda, wana timu yao ambayo ina muunganiko mkubwa takriban zaidi ya msimu mitatu. Walipotufunga ni muunganiko wa timu, hakuna pengine.
Kwa hiyo umekiri Yanga ni bora?
Ya kwa sasa Afrika ni timu bora. Ukikataa itakuwa sio mtu mpira. Kwa sasa ni timu bora. Ndio maana tunajitahidi kusajili wachezaji ili mradi tufikie uwezo wao. Sisi tulikuwa na timu bora ambayo mtu wote alikuwa akifika anafungwa. Timu yetu imekuja, imekuja, imepotea. Wachezaji wameenda huko huku, wengine umri. Sasa hizi tunatafuta kizazi kingine kipya na tayari tushaanza kukipata. Tunasubiri chemistry ya timu tu. Watu watakuja kutafuta mchawi hapa Tanzania. Hawajai kususa uwanjani.
Kwa namba 17, namba 17 moja imeanzia ndani, moja imeanzia nje. Kwa upande wa Simba namba 17 Debora ameanza ndani. Boli imo namba 7 amefanya kazi namba 17.
Yaani labda kama Mwenyezi Mungu alikupofua macho au ulipata ugonjwa wa macho, unaweza kushindwa kumzungumzia huyo mtu.
Ndio huwezi kuona.
Huyo mtu anajua mpira baba. Yaani combination ndio tunavyosema kwamba nani apite wapi, nani apite wapi. Yaani kuna vitu bado ilikuwa kwamba Bruno sasa anageuka huko apite hivi. Ndio vitu ambavyo tunavikosa. Lakini walimu wameona na wachezaji wenyewe wanaviona kwamba nicheze na nani? Nani anakimbia kushoto, nani anakimbia kulia, nani anakaa juu, nani yuko chini iwe pasi.
Mimi nauliza swali moja jamani.
Hivyo vitu ndivyo tunavitafuta na tunavipata na tushaanza kuvipata tayari, na tushaanza kuvipata.
Kwani jamani Aziz Ki kacheza leo? Naomba niulize swali.
Kwa maana 17 hii unategemea itafunika 17 iliyopita.
Kuna MVP?
Atakuja kuimbwa.
Kwa hiyo huyu inawezekana akaja kuimba zaidi ya Chama.
Yaani atakuja kuimbwa.
Zaidi ya kuimbwa.
Atakuja kuimbwa.
Jamani.
Tulikuwa na Emmanuel Arnold Okwi akapita, akaja Clatous Chota Chama. Basi saizi we Mazambo. Yeye mtu baba anajua mpira.
Debora, Bigi.
Yeye mtu anajua mpira.
Unaitwa Bigi, performance ya referee katika mchezo wa leo.
Refari binadamu, ndio maana mpaka sasa wazungu wanajitahidi. Watu Ulaya walishajaribu kuweka mpaka wa msisita nje ya magoli, wakajaribu kuweka video usaidizi ile EALA, yaani wanajua kwamba binadamu ana makosa yake.
Ana mapenzi au makosa?
Kwa hiyo sijajua kama ana mapenzi yake au ana madhaifu yake. Lakini mistake kwenye mpira kwa marefari, kwa wachezaji zinatokea. Siwezi kuzungumza.
Mistake kama ipi ambayo imekuumiza leo?
Kwa mimi kuna mistake kama mbili, kama la Kijiri ile. Sababu labda mimi niko mbali, refari yuko karibu.
Kwa sisi ambao hatujui sheria za mpira, labda ambao tuko nje, labda
Kwa mistake kama zile niseme kama refari ana yake, lakini siwezi kujua sababu mimi sijasomea urefari.
sheria.
Ni shabiki wa mpira, mtu bado sheria tu. Refari sijui aliona nini, labda mtu kajikwaa kama kafanyaje, lakini wenzangu anasema kama refari katunyonga.
Ilikuwa clear penalty.
Na hilo Vilio vya marefario vya waamuzi dunia mzima, hiyo kila siku ipo, ndio utamu wenyewe wa mchezo mpira. Hapo kama mistake ilitokea, tunajiandaa na msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa msingi ndio mashabiki wa Simba tuunganike na timu yetu, timu tunayo ya kufunga aina yoyote. Yule tumekutana na mtu mkubwa. Lakini hao kulima kulima sio wale mazabibu hao, wachunga chunga ng'ombe hao, sio hao Tabora Tabora hao. Hapa atakuta sio mchawi. Yaani mtu kufungwa 5 6 7 itakuwa kawaida kwa kikosi cha Simba Sports.
Bado kuna nafasi ya mshindi wa tatu. Bado kuna nafasi ya mshindi wa tatu unazungumzia.
Ya hiyo football inatokea nafasi ya tatu.
Kwani leo Aziz Ki kacheza jamani?
Hakuna timu yote bora duniani ambayo haijafika. Akina Bayern Munich tumeona. Bayern Munich ni mbabe wa Ujerumani, lakini tumeona performance yake akina Barcelona. Yaani football inatokea ukishakuwa mbovu au ukishakuwa kuna wakati wa mapito. Simba tulipitia wakati wa mapito. Mapito yetu tumejua wapi. Tumetoa bati iliyotoboka toboka, tushaweka bati nyingine. Tumeziba ufa zote, tushaanza kuziba ufa. Sasa hizi nyumba yetu inanuka rangi. Inanuka, tupo kwenye finishing ya kumaliza. Kila kitu kitakuwa kwenye muonekano wake, kila kitu kitakuwa kwenye safari yake. Cha msingi tu viongozi wasitake kuwasikiliza sana mashabiki, wasitake kuharibu timu. Timu yetu ipo. Mashabiki kazi yao waje uwanjani waangalie timu yao. Kitakapo timu yetu tuangalie tu kwenye ndogo, tunaziba wapi ufa, tunafanyaje. Lakini Simba tuna timu bora, tuna wachezaji wenye vipaji. Aliochukua idea ya kusema kila mtu kwenda tukachukua 2000 na mponge wake. Kwanza na mponge wake vile vile. Simba aliochukulia wachezaji msimu huu, Mungu amjalie maisha mema, azidi kutusaidia, azidi kututafutia wachezaji kama hao waliokuwa bora. Simba kuna wachezaji wenye vipaji aina mbalimbali. Hakuna mchezaji wote wa Simba aliosajiliwa msimu huu kamtema mate. Kila mchezaji ana uwezo binafsi, ana uwezo binafsi. La msingi tu viongozi wa Simba wajitahidi na benchi ya ufundi. Yanga Afrika pamoja timu yao ina muunganiko mzuri, lakini nayo watu waliokuwa nje ya uwanja wanatuzidi sana. Wachezaji wetu hao